Mamia kwa maelfu ya wananchi wa Venezuela wameendelea kumiminika majiani kupinga uvamizi wa Marekani katika taifa hilo na kumkamata Rais Nicolas Maduro na mkewe. Tunataka kuishi katika nchi yetu pamoja na rais wetu, pamoja na wanaume na wanawake wanaoipenda nchi hii. Tuacheni kwa amani, tunataka amani. Ninyi mnataka kutupeleka vitani, sisi tunataka amani. Lakini tayari tuko mitaani, tuko tayari kutoa maisha yetu ikibidi kuitetea nchi yetu na rais wetu Nicolas Maduro. Katika miji mbalimbali nchini Venezuela, waandamanaji wamesikika wakipiga nara za kuachiliwa kwa Rais Maduro na kukataa ubeberu wa Marekani katika taifa hilo la Amerika Kusini.
Como hombres y mujeres trabajadores.
Hatutawahi kuruhusu Wamarekani watawale nchi hii. Hapa wanaamua Venezuela wenyewe. Tunataka wamrudishe Rais Nicolas Maduro salama. Kwa ajili ya Venezuela tuko tayari hata kutoa damu zetu.
Imperialismo y a todas las transnacionales.
Haya yakijiri, mwanasheria mkuu wa Venezuela Tarek William Saab amesema na nanukuu, kama mwanasheria mkuu ninataka si tu uthibitisho wa uhai wa amiri jeshi mkuu wa vikosi vya usalama na mkuu wa dola yetu Nicolas Maduro pamoja na mkewe, dada yetu na mpiganaji wetu Cilia Flores, bali zaidi ya uthibitisho huo, ninaiambia serikali ya Marekani kuwa itawajibika moja kwa moja kwa lolote litakalomtokea rais wetu na kiongozi wa mapinduzi ya Bolivari. Hivyo basi, ndugu wa wananchi huko mitaani, dumisheni utulivu, kaeni macho na msinaswe katika vita vya uadui vinavyoendeshwa sasa kila mahali, vikieneza habari za uongo ili kujaribu kuwadhoofisha watu wetu. Kinyume chake, kwa roho ya Aprili 11, 12 na 13 mitaani, tuwe macho na tuwe washindi daima. Mwisho wa kunukuu. Nje ya Venezuela, waandamanaji nchini Ugiriki wamechoma bendera za Marekani katika kuonyesha mshikamano wao na watu wa Venezuela kupinga kuvunjwa sheria za kimataifa kulikofanywa na Marekani. Nchini Marekani kwenyewe, waandamanaji wamejitokeza nje ya ikulu ya White House wakipinga kitendo cha Rais Trump kuivamia Venezuela, kumteka nyara Rais Maduro, wakisisitiza kuwa hawataki vita nchini Venezuela.
¡Abajo el imperialismo!
Huko nchini Cuba, Rais Miguel Diaz-Canel akizungumza katika mkutano mkubwa karibu na ubalozi wa Marekani mjini Havana, amelaani kile alichokiita mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Caracas, akidai kuwa Rais Nicolas Maduro ametekwa nyara.
Este acto de terrorismo de Estado que acaba de ocurrir en Venezuela es un atropello escandaloso a las normas del derecho internacional.
Huu ni uvunjaji wa wazi wa sheria za kimataifa, ni lazima dunia isimame dhidi ya ufashisti, Rais Diaz-Canel amenukuliwa akisema.
La agresión militar a una nación de paz que en nada amenaza a Estados Unidos y el secuestro de un
Nchini Chile, Rais Gabriel Boric amelaani vikali uvamizi wa Marekani akisema leo ni kwa Venezuela, kesho inaweza kuwa kwa taifa lingine, hivyo dunia isikae kimya dhidi ya ubeberu huu wa Marekani.